Ndigite wendo libaza wishavua meneke wendo libaza ega ndigite wendo libaza imani lafasha ndoli erega ndigite wendo libaza imani lafasha ndoli ega ndigite wendo libaza imani lafasha ndoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza imani lafasha ndoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza imani lafasha ndoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke ndoli ega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendo we olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendo olega ndigite wendo libaza wishavua meneke wendo lega ndigite wendo libaza wishavua meneke ndoli ndigite wendo libaza wishavua meneke wendoli olega ndigite wendo libaza imani lafasha ndoli. Mungu we.
My kaka, kaka wa dunia, kaka msemaji. Haya, tuambie kaka mwenye misimamo yako, mwanaume unayetembea na kula za watu. Maana mwenzetu wewe ulituambia kwamba watoto wako wakipanga foleni wakapiga kula mbunge anapita, si ndio?
Tena bila shaka yoyote, mpaka kula zinabaki.
Haya, tuambie, mtoto wetu ndo huyu. Naona mtoto amelisi mapema. Watoto wengine wanalisi akili, lakini kuna watoto wanalisi vitu vya ajabu. Yaani mtoto wetu ameamua kufuata nyayo zako, yaani mapema ameamua kwenda kuichungulia leba, naye anataka watoto wake waanze kupanga foleni, si ndio?
Yaani anataka kula ziongezeke mpaka za mjukuu yani.
Haya, tuambie mwenzetu, sisi kama mashangazi tuna jambo letu, tumezoea kuwa tunatunza kwa ni mashughuli ya watu wengine. Watoto wetu bado vikinda, hatujui wataolewa lini. Sasa tunaomba utuambie, unataka hii shughuli tuifanye kwa mtindo upi, au una jambo gani unataka utuambie? Maana mtoto ndo kaisha. Wewe kama baba unatuambiaje? Unafanya utaratibu ule ule au kuna namna unafanya? Mtoto wetu ametuonyesha mapema kwamba anaipenda leba.
Unajua dada zangu,
Odi, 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 mwenye nyumba nimeingia. Mwenye nyumba mmiliki halali wa hii nyumba. Baba, toka juzi nilipokuona pale kwenye kahawa ukanikimbia, ndio sijakuona tena mpaka leo. Wiki nzima hii umenisusa. Kumfumania mama ndo kama umenifumania mie? Au unahisi mama mimi nimemtuma aende kule akadange apate hela nitafutie chakula?
We Rukia, unazungumza maneno gani wewe?
Mimi siwezi kumtuma mama, mimi. Kwani uongo? Uongo? Au kule tulikuwa wote umenifumanisi?
Toba, toba, Rukia. Unazungumza maneno gani wewe?
Maneno gani kuhusu nini? Kwani uongo ninachokiongea hapa? Tunaongea ukweli. Wewe umemfumania mama, umeniacha na mimi. Kwani umenifumania na mimi au unahisi nimemtuma mama kanitafutie chakula kwa mabwana zake? Wewe si ulikuwa unakuja kule? Kila siku ulikuwa unakuja. Toka ulivyomfumania mama sijakuona.
Mimi sijawahi kumtuma mama akatafutia riziki kwa ajili yangu. Mimi najitafutia mwenyewe. Kama ulivyosema nimekulisi, mimi nimekulisi kweli. Nimekulisi kila kitu. Siwezi kumtegemea mama, mimi mwenyewe najiweza. Siwezi kumtegemea mama kabisa, nimekulisi kila kitu. Yaani akili, tabia, kila kitu. Ulipoinua mguu mimi nimeweka. Yaani ulipoinua nyayo mimi nimeweka. Kama mimi sio damu yako si useme. Weka wazi nijue. Mabwana zake ni wa kwake yeye, wanamtafutia riziki. Wewe si umeshindwa kumtunza? Acha wenzao wamtunze. Ila nina ujumbe wako. Mama kashakusamehe. Yale mabao ulompiga kwake kama mafuta. Kwa hiyo njoo tu nyumbani, mama kashakusamehe. Kakusamehe kabisa, yani kakusamehe kilo safi. Kwa hiyo njoo kama kawaida. Wewe ulisema kule kwangu na hapa kwangu. Kama mimi hapa kwangu ni kwako wewe ni kwangu na wewe kule kwako. Sawa, kama ulivyonilisishia nyumba kabla hujafa, ulivyoniambia mimi ndo mmiliki, wengine watafuata nyuma yangu. Nikisema huyo akae atakaa, huyo aondoke ataondoka. Ndo kule. Na unakuja kama kawaida ile nyumba yangu. Hata mama anaweza akatoka.
Oh. Kaka. Kwani huyo ndo
Mimi ndo Rukia Babu, mmiliki halali wa hii nyumba, mama mjengo. Sawa, ukisikia Rukia Babu ni huyu mmoja tu, wengine wa kuchorwa.
mmoja tu.
Mimi ndo mmiliki halali wa huu mjengo. Ngoja nivue mtandio unione vizuri.
We.
Maana unaniangalia kiuoga, unanitazama kimashaka.
Pacha wangu.
Pacha kama pacha. Nimekulisi mpaka rangi. Hii ni kopi yako.
Mama.
Hii ni kopi yako.
Wewe.
Hamjaibiwa. Mamangu hajaiba wala nesi hajabadilisha mtoto. Hii ndo kopi yako, unaniona? Ndo mie. Shepu ipo, mguu upo. Upo, mwendo nao upo.
Tena
Sio mali tu, mpaka tabia na mienendo.
wewe.
Hivi huyo Rabia yupo humo ndani?
Amekaa ndani humo kama maini ya ng'ombe.
Nikaangalia chakula nikagombana naye saizi anipikie.
Sasa ndugu yetu, tunaanza na lipi? Tunaanza na hili au tunaanza na lile? Kaka, kaka, kaka msemaji.
Jamani, leo amepatikana leo. Ai.
Mie ndo pacha wako wewe. Rukia Babu ni huyu mmoja.
Mtoto kamuweza yule leo.
Sisi alisema wanawake hawana akili.
Yaani nitaka kuzaa leo hapa nakwambia.
Yaani sasa mimi nimekuja na njia zangu ndo kwanza mmebandika kisamvu. Nategemea mimi nikae polisi. Nikae polisi na hapa nimekuja kwa babangu. Mbona mnaniletea habari za kishamba? Wewe vipi? Wewe baba kakuwa kama mfanyakazi tu. Inabidi tupikie watu chakula kwa wakati tule tushibe. Wewe sasa unabandika kisamvu hapo watu tunakula saa ngapi?
Hivi we, hivi kwa sababu ni mtoto wa haramu amezaliwa nje ya ndoa ndio maana huna adabu?
Mtoto wa haramu, wewe unamjua mtoto wa haramu, mtoto wa haramu huyo wa kwako ulomzaa.
Nakuuliza, nakuvumilia kwa sababu wewe mtoto haramu, huna haki hapa. Unaniona kama mimi mwendawazimu. Tena wewe mtoto ukome.
Unasemaje?
Wewe nisikilize.
Mtoto wa haramu yule ulomzaa wewe.
We nisikilize. We bado mdogo sana, unanisikia? Natamani nikushike, nikuninginize, nikufinye, sijui nikakutupie wapi. Naogopa kesi. Sio kwamba nakuogopa wewe.
Nguvu
Naogopa kesi. Naweza nikakupiga wewe mtoto, naweza nikakutandika mpaka huyo mama yako mzazi uchungu kamrudia mara nyingine. Yaani naweza nikakupiga wewe, sio kwamba nakuogopa. Mimi humu ndani amna takataka hata huyu naye muogopa. Hata huyu. Yaani kuanzia humu mpaka kwa majirani. Mimi simuogopagi mtu.
ila mwenye nyumba mimi unaniogopa kwa sababu unajua ukinikera huna pa kukaa.
Wewe una nyumba gani? Una nyumba gani? Wewe ni mwana nyumba?
Sasa kumbe nimewacha wapangaji kwanza ndirejee.
Una nyumba hapa? Si mbona uishi hapa kama una nyumba? Nyo. Hebu nisikilize nikwambie. Mimi hapa bado nipo sana. Bado nipo sana. Niko hapa hapa hadi sanamu langu la ukumbusho litawekwa hapa hapa.
Labda mimi nife, kama niko hai utatoka.
Ukome jinsi ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako ukanyonya ukastop. Siku ulioachishwa hukulirudia. Ndo siku ambayo niache.
Wewe naomba Najma. Hebu sikiliza, nisikilize basi kwanza.
Ndo siku ambayo mimi uniache we mtoto. Utakuja kunipa kesi.
Mtoto wangu huyo alomzaa, usirudie tena kunivamia mandishi.
Hebu naomba unisikilize. Hebu achani, hebu nisikilize.
Wewe.
Niache nimwambie, niache nimwambie.
Mke wangu nisikilize. Nisikilize basi. Mbona unashindwa kunielewa?
Acha kumtetea mwanamke wako, anafanya fanya vitu vya kijinga tu hapo, anamtetea tetea anamkingia kifua.
Unamsikia?
Acha kumtetea mimi mtoto haramu, mimi mtoto haramu.
Hebu naomba unyamaze. Nyamaza.
Ninyamaza kitu gani? Ninyamaza kitu gani? Kwa mwanamke huyu nyama hana, supu hana, unamshikia wapi mifupa mitupu?
Hebu nyamaza.
Wewe unajua hata kuchagua.
Nimekwambia unyamaze.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Naomba ujue mipaka yako. Unatakiwa kujua kama mimi ni babako.
Umenipiga.
Unanipandishia sauti mimi? Nyamaza. Huyu ni mke wangu. Naomba ushike adabu yako. Unakuwa unaiga akili za kipumbavu.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, shauri yako.
Unaiga akili za mamako, eh? Unalisi akili mbaya. Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Hebu subiri hapa. Kakuruhusu nani uondoke hapa? Wewe ni mjeuri eh? Nakuuliza wewe ni mjeuri? Hebu potea hapa.
Naondoka, baba alisema niwache ni wachawi.
Ukimjua mchawi basi ujue naye ni mchawi mwenzie. Itakuwa mmenijaribu mmenishindwa, ndio maana mnahangaika.
Huyu mtoto anadiriki kuniita mimi mchawi? Hebu subiri niende huko huko.
Wewe subiri kwanza. Wewe si ndio unaniambia hupashi vipolo? Huyu mtoto kapata nini? Si uliniambia hupashi vipolo? Afu wewe unajua mimi nakuvumilia sana. Yaani nakuvumilia sana. Na kinachonifanya nisivumilie na mambo mengi kwa kipindi hichi.
Hebu naomba nisikilize mke wangu. Sawa. Unajua sasa hivi kuna mambo kwanza natakiwa tuweke sawa. Hebu naomba tuende tukaongelee ndani kwanza. So kugombana tena na mimi.
Mtanipa kesi.